Kwenye macho ya watu, lakini kwenye roho zetu sisi tuko tunaamini inawezekana, kwa sababu mpira hairuhusiwi kumdharau mtu hata siku moja. Ya, si timu yetu wengi walituona kama underdog kwa Guinea, lakini Guinea huyu huyu ndo akatupa sisi pointi 6 ambazo hizi pointi 6 ndo zimetupeleka sisi AFCON. Lile kundi tulisema awali kila mtu na kibonde wake. Si kibonde wetu ni Guinea. Watu tunaposema kibonde wetu Guinea walikuwa hawatuelewi kwa sababu walikuwa wanaamini Guinea kwa sababu wachezaji wake wanacheza Borussia Dortmund, sijui anacheza Marseille, wakajua wakija kwetu hapa sisi tutashindwa kuwafunga, lakini Mungu alisimama na sisi, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye alisimama na sisi kwa sababu mwanzo mpaka mwisho amekuwa akitoa ndege ya kwenda na kurudi, inarahisisha safari, hata uchovu unapungua, lakini pia kiingilio leo kwenye mchezo wa maamuzi ameweza kulipa tiketi zote, Watanzania wote nawaona wameingia bure, wamefurahia mechi, na sisi tunasema tunashukuru sana tumeweza kushinda mchezo. Hii ni zawadi kubwa sana kwa rais na ni heshima kwake.
Baada ya Guinea kufunga na kuondoka na alama tatu kule Kongo, Tanzania kama mliingiwa na hofu na wasiwasi mkisema kwamba kama tutakuwa hii ilikuwa shida ni nini?
Mimi nilijua Guinea mchezo utakuwa mgumu kwao hapa Tanzania kwa sababu Guinea walifurahi sana walipopata goli dhidi ya Kongo, wakajua mechi imeisha. Na si kwenye safari yetu timu ambayo ina roho mbaya kwetu ni Wakongo. Wakongo ndo wametokea roho ngumu kwa sababu sio wametufunga mechi zote mbili. Alafu hapa walikuwa wanahitaji pointi moja tu wa Kongo ili wafuzu. Wakatufunga magoli mawili kwao, wametufunga goli moja. Isitoshe ameenda kucheza na Guinea ambaye alikuwa amemuini kila kitu. Ameshindwa kumfunga goli Kongo. Kongo ameshindwa kuvumilia asiruhusu bao. Kongo walitaka sisi tusiende kama Tanzania, lakini Mungu amesimama mbele yetu, tumeshinda, na sisi tunasema tunamuomba Kongo kwenye kundi letu AFCON Morocco, maana tupo tumeingia huko.
Mnamtaka tena mlipize kisasi.
Tutalipa kisasi. Nakwambia tutalipa, ipo siku. Kwa sababu
Naomba kufahamu hisia zako zilikuwaje baada ya Msuva kutundukia pale goli la kwanza?
aliongeza pressure moyoni mwangu, kwa sababu unapopata goli maana yake unakuwa umeongeza matumaini makubwa. Unapokuwa umeongeza matumaini makubwa unahitaji mpira uishe pale pale. Mimi nilikuwa natamani mpira uishe dakika 70 kwa sababu nilikuwa sielewi kinachoendelea. Mpira ulipokuwa unachezwa nikawa sielewi, sisikii. Mimi nikawa naona tu muda unaenda mpaka mwamuzi anapuliza kile kipenga cha mwisho, anasema mpira umemalizika. Mimi ndo najua kama kweli mpira umeisha.
Baada ya kocha kumtoa Faisal Salum, maneno yalikuwa mengi kama mlikuwa mmeanza kumlaumu kocha, kwa nini kamtoa Faisal Salum?
Ilikuwa mbinu. Unajua kilichobaki pale ni mbinu, si kubishana na Guinea hatuwezi. Quality ya Guinea iko juu kuliko sisi Tanzania. Kwa hiyo pale tuko, mwalimu alikuwa anatumia mbinu kwamba tusipishane na Guinea, sisi tulichopata tukilinde kama wao walivyokuwa wanalinda sare. Wao mwanzo walikuwa wanalinda sare hawajafunguka. Na sisi tukasema tulipopata goli moja tulilinde. Kwa hiyo Morocco amefanya mbinu nzuri. Sasa tunakwenda Morocco kwenye AFCON kama jina lake na mwalimu wetu Morocco. Tunaenda naye Morocco moja kwa moja kwa sababu tumefuzu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hicho ulichokiona leo ulikitegemea?